Hello.
Hello, sasa?
Poa.
Ah, okay, nilikuwa nakupigia ni kuinvite kwa show yangu ya 10 Years of Nadia
Okay.
as a performer.
Okay.
We have songs together, kama Radio Love, Minawe and all those. So I was just calling to invite you formally and officially.
Oh, ni lini umesema?
Hujui siku yenye show yangu iko?
So hii ni invite ah?
Iko on the 1st of August.
Watu wenye umepigia invite umewaambia, umewauliza hivyo?
Hapana, I apologize.
Yeah, so si invite tu naambia mtu tarehe fulani fulani fulani.
Hujui siku yenye show yangu? Okay. Iko 1st of August 2026, Mass House. Yeah, Mass House iko Ngong Road. Sijui kama iko Ngong Race Course.
Oh, umesema una add nani kwa call mwingine?
Hakuna, ni mimi tu na wewe.
Ah, sawa. Wacha niangalie calendar alafu nikwambie.
Kwa unaenda kuangalia kalenda yako?
Eh, calendar inaweza kuwa kama tuko na nini hiyo shughuli. Kama hakuna lazima nipitie.
Sitaki arudi.
Fanya hivi dada, fanya hivi.
Ishaisha Mosiria. Unajaribu kumwambia, unamwambia na mimi sijakwambia umpigie.
Kumbuka, kumbuka, mimi nimempigia kwa sababu mimi niliongelelea hili jambo na
Mimi sijakwambia umpigie. Mimi nimekuletea invite Mosiria ya 10 years of Nadia Mukami.
invite imefika.
Mambo ya Arrow Bwoy mimi sitaki.
Arrow Bwoy is my brother. Wacha nivurute kiti nikae hapa tufanye hii patanisho.
Sijawahi. Hakuna siku yenye mimi nishai
Wacha nikae hapa tufanye hii patanisho. Ndugu yangu uko live na watu 5000 wanakutizama, kwa hivyo
kitu yenye mimi nimefanya.
nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Nyinyi ni watu wazima. Kumbuka ile siku aliingia box. Kumbuka ile vitu umepitia, zile shida umepitia na mazuri. Alafu kumbuka huyu ni star. Kitu ya kwanza huku kuchukua mtu unaenda kujioshea. Alikuwa amejiosha na yeye ni star. Eh? Sasa imagine mtu mwingine ako na hii mali yako mzuri hivi. Ni uchungu sana Arrow Bwoy.
Unajua watu wameniita simp. The reason mimi ni simp ni kwa sababu ya watoto wetu. Sijai mkosea heshima publicly.
Yeye ndiye alikukosea.
Sidhani, hapana, hajai nikosea heshima publicly.
Mbona basi mmeachana?
Hizo ni personal reasons zetu zenye hatuwezi sema.
Oh, kwa hivyo mlisema kwamba kila mtu aende alafu mrudiane baadaye.
No.
Kwa hivyo sasa yani imeisha.
Yeah, imeisha. Na watu wanaachanaga Mosiria.
Arrow Bwoy.
Na watu wanapata watu wengine better.
Arrow Bwoy. Hakuna kitu mbaya kama leo hii unione mimi na mtu wako tunatembea ati mimi ndio niko naye na wewe ndio ulikuwa naye, itakuuma sana. Unajua kuna ile kitu inaumanga, hata ex girlfriend ukiona ako na mtu mwingine inakuumanga. Lakini unasema ishakuwa. Sasa huyu mtu wako mzuri hivi bro.
Mi niko na mpoa.
Vision 2050, hata si 2030, Vision 2050.
Sitaki patanisho. Chief wetu Mosiria, mimi sitaki.
Hebu mkatae hapa kwa simu, mkatae hapa kwa simu ndio huyo mkatae.
Anajua simtaki. Mimi niko na mtu, na mtu wangu ataonaje?
Mkatae.
Huyu tu ni baba watoto wangu.
Mtu wako ni nani huyo? Leta simu tumpigie. Leta simu tumpigie, mpigie hapa nimwambie aache mchezo, mpigie nimwambie yeye ana waste time.
Mtu wangu yuko
Ana waste time. Huyo ana waste time.
No.
Arrow Bwoy, wewe ushapata mtu? Arrow Bwoy. Unajua sisi tunaruhusiwa kama wanaume kuwa na number 1, 2, 3, lakini waambie number 1. Uko na mtu tumwambie saa hii ndiye akuwe prepared. Isikuwe surprise. Unatafuta pesa juu uko na watoto. Na kwa sababu uko na mke, si unafanya child support na bibi support.
Hana mtu, hana mke.
Sasa wewe mbona
Ako na mama watoto.
fanya hivi ndugu, wacha tumalize hii story. Eh? Yaani mpaka amekata. Hivi ndio mnaishi?
Mimi sitaki patanisho.
Huyu ni Nadia. Nilisema kwamba kama si wewe wakati Arrow Bwoy alipigwa na ule Shakib, unajua hiyo time wote walikuwa single men against their single ladies were watching. Ama wanasema baby mama, hivyo ndio wanaoitanga.
Mimi si mind.
Ati yule ni baby mama wangu. Yaani wewe unataka kuita baby mama?
Si kama haijawak Mosiria.
Ule ni star.
Kwa hivyo si ndio?
Na wewe ni star.
Iko tu sawa.
Nataka hebu nione kama Nameless atachukua namba yangu. Nataka niulize Nameless yao imewaka aje na yenu yezi waka.
Hapana, hapana.
Lazima niulize Nameless saa hii.
Mimi niko sawa, Mosiria.
Naomba achukue. Tulia.
Sometimes
Oh, Nameless amenyonga. Imekuwa busy sababu hana namba yangu. Uko na ya Wau?
siwezi kumpigia.
Acha nione ya Wau. Ah, lazima nimalize hii Wau musician. Acha nimpigie. Wahu musician. Pia celeb kama hana simu yake hawezi chukua.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Nimwambie Nameless na Wau, najua mnanitizama. Wahu, tafuta Nadia, mkalishe chini, mwambie ni siri ni gani ya ndoa yako kufanya kazi. Nameless, tafuta ArrowBwoy, mkalishe chini, mwambie siri ni gani ambayo imefanya ndoa yenu ikafanya kazi, kwa sababu huyu ni dadangu mdogo huyu. Na ukiona hapa ni celeb. Na tunaenda studio na yeye sasa turekodi ngoma moja ya kuadvise watu jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Uko ready na hiyo collab?
Mimi nitakutumia rate card yangu.
Tuende tufanye hiyo collab. Red card. Nilipe tena. Hata mimi nilipe, ni uchungu sana. Yangu inakuliwa na wale watoto wa street.
Iko sawa, tutaingia studio.
Tutaingia studio. Na hiyo ngoma tunaiperform hiyo tarehe 1.
Moja, 1st of August.
Kwa hivyo tunaenda studio. Mimi naingia pale, ndakuwa pale nasema, ni uchungu sana.
Yeah. Yeah.
ArrowBwoy kuacha mali safi.
Ah, hajaniacha, mimi nilimwacha.
Kuachwa na mali safi kwa sababu uliogopa kupigwa risasi. Lakini mimi ni mzazi na nimekuja na mistari kukuambia kwamba lazima utakubali Nadia ni Mukami na Mukami ni Nadia na ndio mke wako wa ukweli, ama ni aje?
Yeah. Sawa. Mimi si mke wako wa kweli.
Sasa mlifanya wedding ama yenu ilikuwa tu ni ile ya come we stay ukavaa
Tulifanya traditional, tulienda nyumbani, introduction, familia.
traditional?
Na ya familia.
So kwa wale ambao mnanitizama, Nadia amekuja, nimejaribu kuwapatanisha, nimeshindwa. Lakini si eti nimeshindwa. Ni vile ako live hawezi kubali, lakini nitakalisha yeye chini, nitaongea na Nameless, niongee na Wahu, wakae na hawa chini kwa sababu ndio seniors kwa industry. Wakishindwa sana tuwapeleke Mombasa wapigwe na jua kali, jua kali akuja waongeleshe. Mejja naye sitakubali aongeleshe sababu anapenda siaka siaka sana, na mnaelewa siaka siaka ni nini mimi namaanisha. So lazima hii marriage yenu mrudiane. Mupende msipende, lazima mtarudiana.
Watu washa move on na maisha inaendelea tu.
Kwa hiyo maisha inaendelea. So hii show yako itakuwa.
Woi, Kanadia Katambe. Yaani Nadia alikuwa anampenda ArrowBwoy ya ukweli kabisa. Yaani dem hajahil. Kweli Nadia alimpenda ArrowBwoy. Yaani huyu dem alimpenda. Yaani inaonyesha tu Nadia amedevelop defense mechanism kwa sababu alipompigia ArrowBwoy aje kwenye show yake, ulisikia venye ArrowBwoy alimjibu eti ataangalia kalenda yake sizigongane. Akiona kama hana event hiyo siku atakam kwa event yake. Like he was not even aware that the baby mama ako na event yake, tena event kubwa sana. Like ArrowBwoy, come on. Yani ni kusema you are not aware that your baby mama ako na event tena kubwa sana. She is going to celebrate 10 years in music. Jamani ArrowBwoy, that is being heartless. Ndio hata kama muliachana, because she is the mother of your kids. Si hata ungepretend tu unajua, mwambie nitafika, lakini mama lazima niangalie kalenda ili hizo event sizigongane. Ndio asihisi vibaya. Yaani usimjibu vibaya vile ulivyomjibu. Yaani nyinyi wote mko na kiburi. Nadia kwa ile call wakati alimpigia ArrowBwoy na ArrowBwoy akamjibu vile, nadhani roho ya Nadia, yani kuna vile alikuwa ameweka expectations, labda ArrowBwoy angekuwa aware that she has an event, lakini kwa sababu amekana wazi tena mbele ya kamera, kwanza hata hatambui kwamba Nadia ako na event. Na hadi akamuuliza, like aliona ni kama anamuaddress kirude. It is that how you've been addressing the other artist? Ama ni mimi peke yake umepigia simu ukaanza kumuaddress hivyo? Jamani, Nadia ni kama hata alijiuliza hata singepiga live watu wakisikiza ama wakinitazama. Maana yale majibu hayakuwa mazuri. Yaani kwa mtu aliyekupenda. Yaani Nadia alikuwa anampenda ArrowBwoy ya ukweli kabisa. Wanasemanga wakati wa heartbreak, you will always know who love the other more than the other one. Nani alipenda mwingine zaidi ya mwingine kwa hiyo relationship ya kwenu? Sasa Nadia alimpenda ArrowBwoy tena ya ukweli kabisa. Tena baba ArrowBwoy, ukimwacha Nadia hapa umepoteza. Yaani huwezi pata dem kama Nadia Mukami. Mwangalie mwanamke, mwanamke mwenye bidii, mwanamke msomi. Mulipatana mkifanya ngoma, mkitaka kufanya kolabo. Nimeshawahi msikia Nadia Mukami sema walikutana na ArrowBwoy wakati Nadia alienda kumuomba ArrowBwoy inaitwaje, kolabo, na ArrowBwoy akakubali, wakafanya Radio Love. Sasa katika zile harakati, zile nyakati nyakati za kufanya Radio Love, ArrowBwoy pia akampenda Nadia Mukami, lakini alianza kumpenda mwingine ni Nadia Mukami. Makosa ilitokea pale. Yaani mwanaume akikuona kwamba mwanamke ndiye umempenda wa kwanza. Nimeshawahi waambia kwa hii platform, makosa inatokeanga wakati mwanamke unampenda mwanaume wa kwanza. Wewe ndio una simp. Wewe labda ndio unaingia kwenye DM, unamwambia vipi? Jamani umenipendeza. Naomba tuwe kwenye mahusiano. Eti ninakutaka. Sasa yule mwanaume vile atakuwa na kutazama, anatakuwa na kutazama kwa ile level ya wewe ni mchipu. Kwa nini? Kwanza kabisa wewe ndio umempenda wa kwanza. Kitamaduni na culture ya Kimwafrika, mwanaume ndiye anapaswa kukutongoza. Sasa wewe inawezekanaje unamtongoza mwanaume wa kwanza? Pale pale mwanaume anaanza kukudhalilisha. Mwanaume anakudharau, anaona hufai, eti kwa sababu tu ulimtongoza wa kwanza. Suala la pili, Nadia alimuonyesha ArrowBwoy anampenda zaidi. Yaani alimuonyesha mapenzi ya kweli. Tena alimuonyesha ArrowBwoy ndio kila kitu kwake. Yaani alimpa mapenzi overdose. Hufai kumpenda mwanamume kioverdose. Sasa Nadia alifanya makosa mengine ya kumpenda ArrowBwoy. Kwetu sisi sio makosa, actually unafaa kumpenda mtu. Kweli kama umependa unamaanisha mimi nimekupenda na basi iwe hivyo. Lakini shida ya wanaume tena wanakuja wanajutia, by the way. Shida ya mwanaume akiona umempenda zaidi, yani umejicommit, umejitolea kwake, yani hakuna mtu hatari kama mwanamke ambaye anakupenda. Mwanamke ambaye anakupenda, yani amejitolea kukupenda yake yote. That is a very dangerous woman. She can do anything. She can fall for anything in you, from you. Yule mwanamke anaweza hata aka-abandon dreams za kwake, akaanza kusupport za kwako. Huyo ni mwanamke anayekupenda. Mwanamke anayekupenda anaweza hata jisahau kabisa, aanze kumake sure wewe unaendelea. Bora tu wewe unaendelea, yeye yuko sawa. Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio ugonjwa sisi wanawake tunayo. Tena ugonjwa Yani ugonjwa mbaya zaidi. Tukisha kupenda ni hivyo kaka. Sisi hatuna grey area kwa mapenzi. Yani haijalishi uko na pesa, hauna pesa, sisi tukisha kupenda ni hivyo. Sisi tutaanza kuconcentrate, tutaanza kuwa committed kwako, tena tunahakikisha kaka umefaulu kimaisha. Yani sisi tunakusupport kwa vyovyote vile. We want to see you prosper. That is a real loving woman mwenye amejitolea kukupenda. Yule mwanamke anakuwa hatari sana. Na mara nyingi mwanaume anaweza ona jinsi yule mwanamke ako desperate kumpenda akaanza kumdharau. Yaani mwanaume akiona unampenda ya ukweli, tena umemuonyesha mimi baada ya hapa simpendi mtu mwingine. Yaani ni kama haumuoni mtu mwingine unayeweza kusettle na yeye isipokuwa yeye. Hatari sana. Atakudhalilisha, atakudharau, atakuona wewe ni mcheap, hauna mbele wala nyuma, atakuona mjinga. Hivyo ndivyo wanaume wanavyotutazama, tunavyowapenda, tunapowapatia ile overdose ya love. Na mimi sijui inafaa ikuaje. Kwa sababu, kwani what is love? Tunafaa kuwapenda ya ukweli. Sasa sisi tukiwapenda, mnatuona sisi ni wajinga, mnatuona desperate. Wengine hata mnaachana. Mwanaume anakuja kugundua wakati muda umeshaenda, yule mwanamke ameshasonga mbele, amesha move on, labda hata ameconcentrate kwa vitu vingine hata sio love. Kwa sababu haukumdhamini ule wakati alikupenda. Wewe ulimuona ni mcheap. Kwa sababu, yani mwanamke anakubali kubali vitu kivipi? Mwanamke anayekupenda ukimwambia kitu, yeye pia anataka uwe kichwa cha familia. Atakupatia yale majukumu ya kwako. Kila wazo ni wewe unatoa. Kazi yake ni kukusupport. Lakini unamuona desperate. Unamudharau. Nadia alimpenda ArrowBwoy overdose. Yaani alimpa overdose. Na hufai kumpenda mwanaume kwa level ile. Ninachofurahia ni kwamba she never abandoned her dreams. Mwanamke aliendelea kupambana kikawaida, kibiashara, niliwaambia kwa kielimu yuko juu zaidi. Yaani mwanamke she is a whole package. ArrowBwoy umepoteza. East Africa sijawahi muona mwanamke anayejituma kama Nadia Mukami. Na kama yupo mtaje hapa kwenye comment section. Sijawahi muona mwanamke ambaye anafanya promotion ya mziki wake kwa namna ile, kwa ile level yenye Nadia Mukami anafanyia ngoma za kwake. Mwanamke anajituma. Tumeona na macho yetu. Wanaokataa ni wale wenye wivu, wale wanaopenda, wenye wanapenda wanawake wenzake wakifeli. On this platform, we are going to support our fellow women who are doing better. Women who are trying. Wanawake wenye wanajikaza zaidi kupromote kazi zao, kuchapa kazi zao, kutia bidii kwenye kazi zao. We are celebrating our African women. So, Nadia, congratulations. Mimi jinsi huyu mwanamke anajituma, she is my role model. Ninasema jamani, Yesu nipe yani ile bidii ya kujituma kama Nadia Mukami. Anajituma, dem ni, yani she is a whole package. Alafu ArrowBwoy, unataka kumpoteza mwanamke kama huyu kwa sababu ya kiburi tu. Kaka, huyu mwanamke amekushinda. Tukianza hata kwa elimu amekushinda. Shusha kiburi. Tunachokujua nacho ni ninaitwaje? Ni kimziki tu. Boxing juzi ulipigwa na Shakib. Uliweka chini, uliwekwa kabisa, ukatuaibisha sisi kama Wakenya. Hadi Nadia alikuwepo. Yaani mwanamke anayekupenda alikuweko pale kukusapoti.
Tena uliposhindwa akatoa machozi, yani akalia jinsi ulivyoshindwa. Tulikuambia sisi tukisha kupenda hatutaki kuona ukishindwa, tunataka kuona ukishinda. Your win is my win. ArrowBwoy, shusha kiburi. Umepoteza kitu cha dhamani. Nenda ukamwongeleshe Nadia. Nadia ni defense mechanism amedevelop, si kitu kingine. Huyu anakupenda. Kwa wale watu wamesomea saikolojia wanajua ninalozungumzia. Dem anakupenda tena zaidi. Sasa nyinyi wote shusheni viburi zenu. Angalieni wale watoto wenu. Kwanza hata ule upendo wenu. Nyinyi wote mnapendana, shida kiburi tu. Kila mtu ashushe kiburi chake, mkazungumze, mkasuluhishe, mkuje pamoja. Hata msipofanya video ya pamoja, tutajua tu mmerudiana as time goes by. Sisi tunataka kuona mmerudiana. Yatosha.